Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Manula apandishwa ndege afatwa Guinea. Wakati kipa wa Simba Aishi Manula akiendelea kung'ara kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na kumfanya rais wa klabu ya El Merreikh ya nchini Sudan Adam Sudakali kutoa ofa ya zaidi ya shilingi milioni 230 ili aweze kuinasa saini ya kipa huyo. Inadaiwa kuwa mabosi hao wamemfuata nchini Equatorial Guinea ili kumalizana naye. Manula ambaye bado yupo kwenye mkataba na klabu ya Simba anaonekana kusakwa na miamba hiyo ya Sudan baada ya kutengeneza rekodi ya kutofungwa bao lolote kwenye mechi tatu ambazo alisimama langoni katika michezo ya kundi A kati ya minne ambayo timu yake imecheza. Awali mchezo wake wa kwanza katika hatua hiyo kusimama langoni ni dhidi ya AS Vita wakiwa ugenini wakishinda bao 1-0. Wa pili ni dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri uliopigwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam ambapo Simba ilishinda kwa bao 1-0 lililofungwa na Luis Miquissone. Mchezo wa tatu dhidi ya El Merreikh wakiwa ugenini hakucheza kwa kuwa hakuwa fiti kiafya na nafasi yake ikachukuliwa na Beno Kakolanya, matokeo yake yakiwa 0-0. Manula alisimama langoni katika mchezo wa nne dhidi ya El Merreikh akiokoa michomo kadhaa ambao wapinzani walipata nafasi za wazi kwenye uwanja wa Mkapa, Simba ikishinda mabao 3-0. Chanzo chetu cha habari cha uhakika kimetuambia kwamba inaonekana harakati za kocha mkuu wa El Merreikh ya nchini Sudan Lee Clark anaitaka zaidi saini ya Manula ili aendelee kukiboresha kikosi hicho, jambo ambalo linadaiwa kuwafanya miamba hiyo kwenda nchini Equatorial Guinea ambapo kipa huyo alikuwa akitarajiwa kusimama langoni katika majukumu ya timu ya taifa usiku wa kuamkia leo nchini humo. Na nukuu, naomba nikwambie tu kuwa ni kweli jana jioni nilisikia Manula kama anauliziwa na Waarabu fulani hivi, ila kwa kuwa sikuwa na wazo lolote juu ya kutakiwa na jamaa hao, kiukweli sikufuatilia alichokuwa anatafutiwa. Naendelea kunukuu, isipokuwa nakumbuka nilikutana na mmoja wa wachezaji hapa akaniambia naona dili la Aishi kwa Sudan linaelekea ukingoni. Nilipomuuliza kwa nini, ndio akaniambia kuwa kuna jamaa kutoka Sudan wamekuja kumuona kwenye mechi yetu na Equatorial Guinea, hivyo moja kwa moja nikawa nimekumbuka. Hiyo ni kwa mujibu wa chanzo chetu cha uhakika. Hivi karibuni kulikuwa na hizo taarifa kuwa El Merreikh imekuwa na mpango huo wa kumwania Manula, jambo ambao muda wowote endapo Simba kupitia kwa mwekezaji wake Mohamed Dewji maarufu Mo watakubaliana nao juu ya ofa yao waliotoa wakimtaka aende kujiunga na kikosi chao, inaweza kuwa dili zuri. Lakini kwa upepo ulivyo halitakuwa jambo jepesi kwa Simba kumruhusu mchezaji huyo kuondoka kwa kuwa wamekuwa wakiimarisha usajili wao ili kuwa bora katika ngazi ya kimataifa. Endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mingineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!